Asasi ya HFJ Masanga inafanya kazi zifuatazo. Moja, kutoa elimu ya madhara ya ukatili wa kijinsia ikiwemo ukeketaji, ndoa na mimba pamoja ndoa za utotoni pamoja na mimba za utotoni. Elimu hii hutolewa kwa kuendesha mihadhara kwa wananchi, kufanya matamasha mashuleni, kuonesha sinema za mambo ya ukatili wa kijinsia, kuendesha mifano ya mahakama vijijini, yani moot court kwa lugha ya kigeni. Mbili, kubaini wahanga wa ukatili wa kijinsia na kufanya ushauri nasaha kwa wahanga hao kwa kushirikiana na ofisi ya ustawi wa jamii pamoja na dawati la jinsia na watoto. Tatu, kufanya ufuatiliaji wa kesi mbalimbali mahakamani za ukatili wa kijinsia kwa watoto ikiwemo ukeketaji, ndoa za utotoni na mimba za utotoni. Pia kuandika nyaraka mbalimbali za kisheria kwa lengo la kuwasaidia wahanga hao wa ukatili wa kijinsia. Kuendesha kambi okozi kwa watoto wa kike ambao wanalazimishwa kukeketwa kila mwaka ifikapo mwezi Novemba na mwezi Disemba. Tano, kutoa mafunzo ya ujasiriamali kwa mabinti, wamama pamoja na mangariba ambao walikuwa wanategemea ukeketaji kama njia halali ya kujipatia kipato cha kila siku kwa ajili ya kuendesha familia zao. Sita, kutambua watoto wa kiume na wa kike ambao ni wahanga wa ukatili wa kijinsia na kuwasaidia kwa kuwapeleka shuleni. Hiki cha utekelezaji wa shughuli zetu tumekuwa na mafanikio yafuatayo. Moja, kwa msaada wa Teledes Homes Netherlands, Daughters of Charity, IPS, UNFPA na wengine, tumefanikiwa kuelimisha jamii juu ya madhara ya ukatili wa kijinsia hasa ukeketaji, mimba na ndoa za utotoni. Mbili, tumefanikiwa kuunda klabu za haki za watoto 193 katika shule za msingi na sekondari. Kazi za klabu hizi ni kuwapa fursa watoto kueleza shida na matatizo mbalimbali yanayowakumba katika familia zao na kujifunza haki na wajibu wao kwa ujumla. Tatu, tumefanikiwa kuwaokoa watoto 3005 hadi mwaka 2008 na mwaka huu 2019 kituo kimepokea jumla ya watoto 557. Kati ya watoto hao, watoto 552 kutoka upande wa Tanzania na watoto 55 kutoka upande wa Kenya, hivyo kufikisha jumla ya watoto 3562 waliopita katika kituo chetu cha Masanga. Nne, tumefanikiwa kubadilisha mtazamo wa baadhi ya ngariba ambao kwa sasa wamepata mafunzo ya ujasiriamali na baadaye kuunda vikundi vya kina mama na kupewa mikopo ambayo haina riba toka serikalini. Tunaishukuru sana serikali kwa kutuunga mkono katika jambo hili. Mbili, tumekuwa tukitoa elimu juu ya madhara ya tohara ya kienyeji kwa wavulana katika jamii na kuwaelimisha juu ya umuhimu wa tohara salama. Lakini baadhi ya vijana waliopokea elimu na kwenda tohara salama wamekuwa wakikamatwa na kupelekwa tohara ya kienyeji kwa mara ya pili, jambo ambalo limekuwa ni kikwazo pia kwa vijana ambao wanaenda tohara salama. Baadhi ya wazazi wamekuwa wakiwakataa watoto wao baada ya msimu wa kambi kuisha, jambo ambalo linakuwa ni changamoto kubwa kuendelea kukaa na watoto wakati shule zimefungua. Hao watoto huchelewa kurudi shuleni na hata baadaye wengine kukosa kabisa kwenda tena shule. Hivyo tunaomba sana ofisi yako iangalie namna ya kuwasaidia watoto hao kwa kuwahamisha shule na kuwapeleka shule za bweni za serikali zilizo mbali na wazazi wao ili kutengeneza mazingira rafiki kwa mtoto.
Wa janga la ukeketaji. Nashukuru kwa sababu mi mwenyewe ni mwanamke. Nashukuru kwa sababu mi mwenyewe ni mzazi, ni mama hapa nilipo. Nashukuru kwa kuwa mimi pia ni bibi na wajukuu pia wa kike. Nashukuru kwa kuwa ni kiongozi mwanamke. Lililoko mbele yetu linatuhusu wote, na mimi nikiwa sehemu ya tatizo hili. Tukae, tutafakari, tuchukue hatua. Kwa Kwa niaba ya serikali naomba kuwapongeza sana Sister Stella na timu yako na wadau wote wanaotuunga mkono kwa kazi kubwa tunayofanya ya kuwapokea watoto wetu wa kike wanaokimbia familia zetu kama wakimbizi wakitafuta pa kupokelewa, na Sister umewapa makazi. Asante sana. Ndugu zangu, mila na desturi tunaziheshimu, tunazithamini, na wote ni mashahidi kwamba taifa lisilokuwa na mila na desturi ni taifa lililokufa. Lakini si mila zote na desturi zote zinafaa. Zipo zisizofaa na zipo zilizopitwa na ukeketaji ikiwa mojawapo ya mila hizo. Tufike mahali tuseme basi. Ukeketaji ni uhalifu kama uhalifu mwingine wote. Watoto wa kike wanakeketwa, wanamwaga damu mpaka kufa. Tunaharibu viungo vyao. Lakini mbovu kuliko yote ni yale mengine yanayofuatana na ukeketaji. Maanake ukishakeketwa mpango ni nini? Kuolewa. Kwa umri wako mdogo, we mtoto mdogo ukapate watoto wengine wadogo, taifa hilo litakuwaje? Viashiria vyote vya ukeketaji tunavijua. Inaudhi sana pale unapokutana na mtu anakwambia mpaka apate aliyekeketwa ndio hatua ichukue mkondo wake. Hapana. Au unasubiri mpaka afe? Na wote tunajua anayekufa katika utaratibu huu mwili wake unachezewa kama hata mwili wa mnyama huwa tunazika. Kweli si kweli? Wanangu, mnajua. Na najua wazazi wengi hasa kina mama inawauma. Imefika mahali fungukeni. Mkiaficha kitakachowaumbua ni kifo cha mtoto asiye na kosa. Hakuomba mtoto azaliwe katika jamii kama hii. Najua inawauma, fungukeni. Mnaogopa kwenda kwa viongozi wanaume, njooni kwetu, tupo viongozi wa kina mama. Hapo vipi? Ndio, njooni. Na kwa hili niwaambie, Masanga mimi na watoto kutoka Butiama, na katika hili niendelee kupongeza vituo vyote ambavyo vinafanya kazi sawa na Masanga. Kinachotuumiza, wakitoka hapa wanarudi wapi? Kwa hiyo bado kazi inaendelea, tunaendelea kuwalea watoto na kuwafundisha. Tuwaombe wazazi na nyinyi mkae mkao wa kishujaa, watoto warudi nyumbani, wana kila haki ya kufaidi mapenzi ya familia kama watoto wengine wote ndani ya nchi ya Tanzania. Ndio maana tuko hapa leo. Tunaomba walezi, wazazi na viongozi ndani ya mkoa wa Mara, toka ngazi ya familia, tuwasimamie watoto wa kike ili nao waweze kufaidi nafasi mbalimbali zilizopo, hasa elimu.
Kwa yule ambaye atashughulika na huyu mtoto tena kinyume na utaratibu, imani yangu kwamba hatutasita kumchukua na kumfikisha kwenye vyombo vya sheria ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Hivi sasa wapo baadhi ya mangariba ambao wanashikiliwa na vyombo vya dola kwa maana mahakamani, wanasubiri kujibu tuhuma zao zinazowakabili dhidi ya ukatili kwa hawa watoto. Kwa kweli, Mheshimiwa mgeni rasmi, hata mwenyewe ukiangalia watoto hawa bado wanahitaji mapenzi makubwa ya kukaa na familia zao. Walihitaji kuwa nao kipindi chote hiki cha sikukuu cha Krismasi na mwaka mpya, lakini kwa sababu ya kukimbia kuogopa madhara ya ukeketaji wamekuwepo kwenye kituo hiki. Nami niendelee kuwaomba wale walioshiriki kuhakikisha wanawaokoa waendelee kuwalinda na waendelee kutupa taarifa kama wilaya, ili tuweze kuona kwamba watoto hawa wanakuwa salama na kutimiza ndoto zao.
Basi tushirikiane kwa pamoja kukamilisha nia ambazo mtasikia ama madhumuni, malengo ya hiki kituo kwenye risala. Tushirikiane kwa pamoja. Changamoto ambayo tunaipata sasa hivi baada ya kambi hii kufungwa, kambi ya 11 ambayo inabidi serikali inyoshe mkono wake, ni kwamba kuna wazazi tayari wameshasema kwamba watoto wao wakifika nyumbani lazima wakeketwe. Uongo kweli? Kwa hiyo sasa tunashukuru sana mkuu wa wilaya ya Tarime kwa jitihada zake kubwa sana ambazo anafanya kuweza kuwakamata au wanaoendekeza mila potofu. Kwa hiyo tunaomba serikali inyoshe mkono wake kuwalinda hao watoto, kwa sababu wanaweza wamalize masomo yao hapa ama wamalize mafunzo yao ya tohara mbadala, lakini wakifika nyumbani wanalazimishwa kukeketwa. Kwa hiyo tunaomba, hicho ndicho sisi kama kanisa tunaomba, sisi kama kituo tunaomba huo msaada.